Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Bendera ya Umoja wa Mataifa na Tanzania huko Khor_Abeche zateremshwa huku ya Sudani ikipandishwa kwa sheria ya kutamatishwa kwa jukumu la ulinzi wa amani huko Khor_Abeche jimboni Darfur nchini Sudan. Na leo Ijumaa ni neno la wiki. Je, wafahamu maana ya neno udindo? Basi Onisigala kutoka BAKITA atatufafanulia. Karibu. Ni Ijumaa ya Februari 19 mwaka 2021, nami ni Arnold Kayanda na kukaribisha katika habari za UN kupitia channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo, ambapo ni mada kwa kina. Kama ilivyo ada, leo tunaangazia walinda amani wa Tanzania kukabidhi kambi yao ya Khor_Abeche kwa serikali ya Sudani katika kutekeleza azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Lakini kwanza tupate habari kwa ufupi ikisomwa na Assumpta Massoi.
Habari kwa ufupi. Shirika la Afya la Umoja wa Mataifa WHO linaongeza juhudi zake za kukabiliana na mlipuko mpya wa Ebola nchini Guinea na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Akizungumza leo kwenye mkutano na waandishi wa habari mjini Brazzaville, Jamhuri ya Kongo, mkurugenzi wa WHO kanda ya Afrika Dr. Matshidiso Moeti amesema juhudi hizo ni pamoja na kuimarisha ufuatiliaji wa wagonjwa, watu waliokutana nao, upimaji, matibabu pamoja na maandalizi ya chanjo. Amesema tunajitahidi sana na tunakwenda mbio kudhibiti virusi hivyo. Tukiwa na wataalamu na vifaa tayari mashinani ni mwanzo mzuri. Maisha na mustakabali wa watoto zaidi ya milioni 3 waliotawanywa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC viko hatarini, huku dunia ikiwapa kisogo, imesema ripoti iliyotolewa leo na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF. Ripoti hiyo imesema mashariki mwa DRC kuendelea kwa mashambulizi ya kikatili yanayofanywa na wapiganaji kwa kutumia mapanga na silaha nzito nzito vimelazimisha jamii zote kukimbia na kuacha kila kitu, huku familia wakiwemo watoto wametekwa hadi kuuawa. Vituo vya shule na vituo vya afya vimeporwa na vijiji vyote kuchomwa moto. Ripoti imetoa wito wa kukomeshwa kwa machafuko ambayo yamechochea kuwa na moja ya mgogoro mkubwa zaidi wa kibinadamu duniani. Takwimu za Umoja wa Mataifa zinaonyesha kwamba hivi sasa kuna watu milioni 5.2 waliotawanywa nchini DR Congo, wakiwa ni wengi kuliko nchi nyingine yote isipokuwa Syria, na asilimia 50 kati ya watu hao wametawanywa katika miezi 12 iliyopita pekee. Na ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa UNHCR imeelezea wasiwasi wake kuhusu hatima ya raia katika jimbo la Marib kaskazini mwa Yemen, ikiwemo wakimbizi wa ndani 800,000, wakati huu ambao ukatili kutoka vikosi vya Houthi umeongezeka wakati wakijaribu kuchukua mamlaka katika eneo hilo linalosimamiwa na serikali. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Geneva, Uswisi hii leo, msemaji wa OHCHR Liz Throssell amesema wakati mapigano yakiendelea, makazi ya wakimbizi wa ndani katika wilaya ya milima ya Sirwa yamesalia bila maji, umeme na huduma ya afya na elimu. Kwa mantiki hiyo, maelfu ya watu wengi walio na mahitaji ya kibinadamu wanakimbia Sirwa kuelekea mji wa Marib ulioko umbali wa takribani kilomita 15 hadi 20 ambao unashambuliwa na vikosi hivyo vya Ansar Allah. Bi Throssell amesema
Given the potentially disastrous humanitarian consequences, we call on all parties to the conflict to de-escalate the situation and remind them of their obligations under international law to protect civilians from the adverse effects of armed conflict.
kwa kuzingatia athari za kibinadamu zilizopo, tunatoa wito kwa pande husika kwenye mzozo kusitisha mapigano na tunawakumbusha kuhusu wajibu wao chini ya sheria ya kimataifa kulinda raia kutokana na athari mbaya za mzozo wa makundi yaliyojihami. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Assumpta Massoi kwa habari hiyo kwa ufupi, na hapo baadaye tutaelekea Tanzania kujifunza maana ya neno udindo. Tafadhali baki nasi.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Na vilevile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo kwa kina. Vile vile kipindi chetu cha redio kinapatikana hapo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina. Hatimaye kambi ya Khor_Abeche iliyokuwa inatumiwa na walinda amani wa ujumbe wa pamoja wa Umoja wa Mataifa na Muungano wa Afrika jimboni Darfur UNAMID imekabidhiwa rasmi kwa serikali ya Sudani kufuatia kukamilika kwa majukumu ya ulinzi wa amani jimboni humo. Koplo Jafet Chaula, afisa habari wa kikosi cha 13 cha Tanzania, yani TANZBATT 13 kwenye UNAMID, ndiye alikuwa shuhuda wetu katika tukio hilo la wiki hii.
Washusha bendera na wasaidizi wake. Sehemu zenu jipange.
Kambini Khor_Abeche jimboni Darfur nchini Sudan, bendera za Umoja wa Mataifa, Muungano wa Afrika na ile ya Tanzania zikishushwa kuashiria kutamatishwa kwa shughuli zao, huku ile ya Sudan ikipandishwa kuashiria sasa eneo hili liko chini ya Sudan baada ya UNAMID kufunga virago na jukumu la ulinzi kusalia kwa serikali. Bendera zilikabidhiwa kwa Houston Ferguson ambaye ni mkurugenzi wa utawala wa UNAMID. UNAMID imekuwepo Darfur tangu mwezi Oktoba mwaka 2007 na azimio la Baraza la Usalama la Umoja Mataifa la mwaka jana lilitamatisha rasmi shughuli za ujumbe huo tarehe 31 Disemba 2020. Shughuli ya kukabidhi bendera ilitanguliwa na ziara ya Bwana Ferguson katika kijiji cha Khor_Abeche akiwa ameambatana na watendaji kutoka UNAMID na kuonesha kuridhishwa na hali ya usalama na utulivu katika eneo hilo. Akizungumza na wakazi wa Khor_Abeche na viongozi wao kupitia mkalimani,
تفاهم اللي هم بينه وبين مجتمع كوربيتي.
I know that they will be sad to leave, but they have a very big mountain to climb when they get home.
Bwana Ferguson amesisitiza kuwa UNAMID inaondoka eneo hilo, hivyo wakazi wa Khor_Abeche wailinde amani iliyopo.
And this is a very happy day for UNAMID and for the United Nations.
ولكن مؤكد هذا اليوم يوم سعيد جدا بالنسبة لحكومة السودان واليوناميد.
Hii ni siku ya furaha sana kwa UNAMID na Umoja wa Mataifa.
We leave and we hand over feeling very, very proud of what we've achieved in Khor_Abeche.
Tunaondoka na tunajivunia sana kile tulichokifanikisha hapa Khor_Abeche. Ni wakati wa kurejea nyumbani na wakati wa wenyeji kutumia vyema kile tulichokiacha hapa.
نحن نغادر ولكننا مبسوطين لما استطعنا إيجاده في خوربيتشي.
Natamani kuwa mwanafunzi wa kwanza kuandikishwa katika kituo cha ufundi stadi, ingawa mimi ni mwanafunzi wa kujifunza polepole.
It is time for us to go home, and it's time for the local community to take advantage of what we have left behind.
Nashukuru pia kwa walinda amani wa Tanzania ambao wamejenga uhusiano mzuri na wa kipekee na wenyeji wa hapa.
نعم، هو جاء وقت.
And a lot of credit to the Tanzanians who've forged such a fantastic relationship with the local community.
Luteni Kanali Halfan Rashid Kayage, kamanda wa kikosi cha TANZBATT 13, amewashukuru wakazi wa Khor_Abeche, viongozi wa serikali ya Sudan na uongozi wa UNAMID kwa kutoa ushirikiano kwa kipindi chote walinda amani kutoka Tanzania walipokuwa wanatekeleza majukumu ya ulinzi wa amani katika eneo hilo.
Ni siku moja muhimu sana ambayo tumeshiriki ufungaji wa team site ya Khor_Abeche ambao tumekuwa tukitekeleza majukumu yetu hapa tangu TANZBATT 1 mpaka sasa TANZBATT 13. Tunashukuru tumeweza kutimiza jukumu letu la kuhakikisha kwamba tumeweza kuilinda kambi hii na ikaweza kukabidhiwa kwa salama na amani kwa serikali ya Sudan. Sasa hivi tunajiandaa kuondoka maeneo haya kuelekea Minawashi ambako nao tunategemea itafungwa tarehe 25. Kwa ujumla tunashukuru uongozi wa UNAMID, uongozi wa Force Headquarter na uongozi wa serikali ya Sudani na wananchi wa Sudani maeneo ya Khor_Abeche kwa msaada waliotupa na ushirikiano mkubwa ambao wametupa kwa muda wote tukitekeleza majukumu yetu. Sisi tunajivunia kwamba tunaondoka, tumejifunza mengi kutoka kwao na tutakuwa mabalozi wazuri kwao. Kwa hiyo tunashukuru sana. Nipende kuchukua nafasi hii pia kuwashukuru maafisa na askari kwa majukumu ambao walikuwa wakitekeleza muda wote tuliokuwa maeneo haya. Kwa kweli tunashukuru na tunamwomba Mwenyezi Mungu atutangulie katika safari yetu kutoka hapa kuelekea Minawashi team site.
Msimamizi na mratibu wa ufungaji wa kambi ya Khor_Abeche ni Alex Muturi.
Nimekuwa nikishirikiana na mkuu wa TANZBATT 13 Lieutenant Colonel Kayage, ametusaidia pakubwa kuhakikisha kwamba kuna amani na kwamba wale wana mrengo wa kujaribu kupigana na sisi na kuzuia amani tumewatuliza. Amekuwa na jukumu kubwa na ameweza kulitimiza kwamba kuna amani. Tunaondoka humu tukijua hawa watu wana amani na wanatakana washikilia hapo, wasiposhikilia hapo wataumia.
Vijana wa kijiji cha Khor_Abeche walikuwa na mwakilishi wao ambaye ni Ali Hamed Ali.
Today, the last day for the
Leo ni siku ya mwisho ya kufunga kambi ya Khor_Abeche.
team site.
Hii team site ilikuwa chini ya uangalizi kuanzia TANZBATT 1 hadi sasa TANZBATT 13.
This team site, they are guided by Tanzanian Since Tanzbat 1 up to Tanzbat 13.
Kile walichofanya kwa jamii ya Khor_Abeche na wakazi wote, ambapo kwa Kiswahili wanasema kijijini, kijiji cha Kalaka, kijiji cha Nigeha, kijiji cha Karbabu, Tiriban, Khor_Abeche.
Let me take this opportunity and I want to thank all these Tanzanians they recognize in Khor_Abeche since Tanzbat 1 up to Tanzbat 13.
Watanzania walijenga madrasa katika kijiji cha Khor_Abeche na pia walijenga shule katika kijiji cha Kalaka.
What they did for the community of Khor_Abeche, all the villagers, they are talking by Swahili, they say kijijini, the Kalaka, Nigea, they say thank you for Tanzania.
TANZBATT 13 wamesaidia vitu vingi. Nashukuru sana TANZBATT 13 kwa walichokifanya Khor_Abeche, na vyote walivyofanya ni kwa ajili ya raia wote wa Sudani na serikali ya Sudani. Hivyo nawashukuru sana Watanzania.
Wahenga walinena mwenda kwao si mtoro, na ndivyo ilivyo kwa Koplo Mashauri Labani Lugina, mlinda amani wa TANZBATT 13, ambaye anaeleza ushiriki wake katika jukumu walilokamilisha.
Mojawapo ya vitu ambavyo nimeshiriki kiukamilifu zaidi ilikuwa ni katika mambo ya kiutawala ili kuweza kuwezesha wenzetu kwenda nje kufanya doria, lakini mimi pia nimeshiriki katika doria ndefu na doria fupi ambazo tulizifanya na tulifanikiwa kwa kiwango kikubwa. Maana wananchi ambao walikuwa wakituzunguka, ambao tulikuwa tukiwalinda, wamekuwa na uaminifu kwetu, wametuamini, na kwa kweli tulijitolea katika hali na mali ili kuweza kuwakilisha vizuri nchi yetu ya Tanzania. Mambo mengine ambayo tumejifunza ilikuwa ni ya kwenda kuwasaidia jamii ambayo tulikuwa tulifanikiwa kuwasaidia miongoni mwa watoto ambao walikuwa yatima, tukaweza kujichangisha sisi wenyewe na kuwalipia karo kuanzia walipokuwa mpaka wamalize shule nzima. Kwa hiyo tulinunua vifaa vya shule, tukanunulia madaftari wanafunzi wenyewe, tukalipa karo zao mpaka wamalize. Hilo ni jambo kubwa sana katika maisha yangu ambalo najivunia kwamba kuna mtu fulani nimemsaidia kwa ajili ya kuweza kuweka elimu na kuweza kujiendeleza ili kuweza kuwa mtu mzuri na mtu mwenye akili ambapo ataweza kusaidia nchi yake na kuinua taifa lake. Kitu kingine ilikuwa ni kusaidia msikiti ambapo tulijenga madrasa kwa kujichangisha, na tuliweza kuwasaidia wale watu ili waweze kuwa na dini, waweze kuwa na elimu ya dini ambapo wanaweza wakawa ni watu wazuri na kuelimisha watu wenzao ambao wanawazunguka.
Ni takribani miaka 13 UNAMID imeendesha operesheni za ulinzi wa amani katika eneo hili la Khor_Abeche. Na leo hii UNAMID imekabidhi kambi hii ya Khor_Abeche kwa serikali ya Sudani pamoja na mali zake akiwemo magari na majengo. Na kambi hii ya Khor_Abeche ilianzishwa na walinda amani kutoka Tanzania, TANZBATT 1 hadi sasa TANZBATT 13. Nikiripoti kutoka hapa Khor_Abeche jimboni Darfur, mimi niko Pro Jafet Chaula, afisa habari TANZBATT 13.
Shukrani sana Koplo Jafet Chaula, na tunawatakia safari njema ya kurejea nyumbani. Na sasa ni wakati wa kujifunza Kiswahili. Leo tunapata kufafanuliwa maana ya neno udindo, na mchambuzi wetu ni Onni Sigalla, mhariri mwandamizi wa Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, BAKITA.
Kuna baadhi ya wadudu ambao ni hatari kwa maisha ya binadamu kama vile nyuki na nyigu. Wengine wanasema wanatuuma, lakini ukweli ni kwamba wanatudunga, wanatumia mdungio ambao unapitisha sumu na kutuletea maumivu katika miili yetu. Sasa sehemu ya mdungio wa wadudu kama vile nyuki, nyigu ambayo huwa inabaki mwilini baada ya kung'atwa na mdudu huyo inaitwa udindo. Watu wengi hawafahamu hiyo sehemu ambayo inabaki mwilini inaitwa udindo.
Shukrani sana Onni Sigalla kwa elimu hiyo. Na hapo basi nafikia tamati HabarizaUN hii leo. Tukutane wiki ijayo, na lakini unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine. Tafadhali pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN, na pia katika ukurasa wetu wa Twitter HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda kutoka Umoja wa Mataifa, ninakutakia wakati mwema.